Kukumbushe kipindi kilichopita nilijibu swali linalouliza kwa nini ndoa zinavunjika au mafarakano katika ndoa sababu yake yaweza kuwa nini? Kwa nini ndoa zinavunjika au mafarakano katika ndoa sababu yake inaweza kuwa nini? Niliwakaribisha kwamba tutatazama sababu 17 zinazoweza kuchangia ndoa iliyoanza vizuri kwa furaha, kwa vigelegele, kwa ndelemo na vifijo, lakini baada ya muda mfupi au baada ya kitambo kidogo au baadaye ndoa hiyo ikageuka ikaanza kuwa mzigo, huzuni, majonzi, kujilaumu na pengine hata kusababisha ndoa hiyo isambaratike. Sababu ni zipi? Ni kwa kipindi kilichopita nilidokeza sababu 8, na leo ninakualika tuzitazame sababu zile zingine zilizobaki ili tukamilishe zile sababu 17 ambazo zaweza kuwa chanzo cha ndoa kuvurugika. Na hata wewe ambaye pengine ndoa yako ina misukosuko, ina majonzi, unaona sasa ni msalaba usiobebeka, ukinifuatilia kwa makini utajiona ndani ya hizi sababu. Nikukumbushe tu sababu zile 8 ambazo nilizidokeza kipindi kilichopita. Nilisema sababu ya kwanza ni kukosa uaminifu, sababu ya pili kukosa usiri wa mambo ya ndani, sababu ya tatu marafiki au ndugu wabaya, sababu ya nne nilisema lugha mbaya au kauli mbovu ambazo wanandoa wanaweza kuambizana, na sababu ya tano ni kuendekeza ulevi. Sababu ya sita, kama wanandoa mtaamua kumwacha Mungu, inaweza ikawa chanzo kabisa cha ndoa yako kuvurugika. Sababu ya saba ni kukosa shukrani kwa Mungu na kwa mwenzi wako. Na sababu ya nane niliongelea kipindi kilichopita ni kutowajibika, kukosa ukaribu katika mawasiliano. Kutowajibika na kukosa ukaribu katika mawasiliano. Basi leo nakualika tuitazame sababu ya 9 na zile zingine uzione kwa ujumla wake, sababu 17 ambazo zinaweza kuwa sababu ya ndoa kuvurugika, ndoa kukosa amani. Nikukumbushe swali linalojibiwa sasa hivi, linauliza sababu zinazoweza kusababisha ndoa iliyoanza vizuri, iliyoanza kwa furaha, iliyoanza kwa vicheko ikabadilika ghafla na kuwa ndoa ya huzuni, ndoa ya majonzi. Wanandoa sasa wanaona kama ni mzigo hakika usioweza kubebeka. Sababu ni zipi? Basi tuitazame sababu ya 9 ambayo ni kukosa kazi au kipato na kutotambua mitego. Wanandoa, inaweza ikawa sababu kwamba anapokosa kazi au kipato na kutotambua mitego. Nitaeleza hizi ni sababu ambazo ni mbili ziko katika, nimeziweka katika kipengele kimoja. Basi katika maisha, hali ya kuwa na uhakika wa kipato hata kama ni kidogo sana ni jambo la muhimu sana. Hali mbaya ya uchumi kutokana na kukosa kazi kwa sehemu kubwa imesababisha familia nyingi kuyumba sana. Uchumi duni na mbaya katika familia umeharibu nyumba nyingi. Suluhisho muhimu na pekee ni wanandoa kuacha uvivu au kutochagua kazi pamoja na kuthamini kazi hata kama ina kipato kidogo. Pamoja na hayo yote, upendo ujengwe katika upendo wa ndoa na sio katika vitu vya mpito kama fedha, mavazi, chakula na ushindani mbalimbali wa mambo. Mpendwa msikilizaji, kukosa kazi kunaweza kuwa sababu kweli ya hawa wanandoa kutoifurahia ndoa yao. Katika madhara yake yapo hivi: inawezekana mwanandoa ambaye hana kazi au pengine ana kazi na kipato kidogo, anaweza kuingia asipokuwa makini na kuridhika na hali na mazingira yake, anaingia katika mtego. Ndio huyo utamsikia, kwa vile ana kazi atajipendekeza kwa bosi, na bosi atamwahidi vitu fulani fulani ambavyo vitamfanya pengine aweze kusaliti, eti kwa sababu tu anapata kipato kidogo na hicho kipato ameshindwa kuridhika nacho, anaingia katika mazingira ya kushawishika na hatimaye anatoa pengine hata ongo ya ngono. Hali hii itaweza kumsababisha aingie katika hali ya kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo kukosa kazi au mapato kwa wanandoa wasipokuwa makini inaweza kuwa sababu. Leo hii utakuta wanandoa wengi, huyu ameshindwa kuwa mwaminifu katika ndoa yake, utasikia anatembea na bosi wake, anatembea na fulani kwa sababu ana pesa, anatembea. Ni kushindwa kuwa mwaminifu. Anashindwa kuwa mwaminifu eti kwa sababu tu kipato ni kidogo, hawezi kuridhika nacho. Hali hii ya kukosa kazi, kupata kipato kidogo, imesababisha sana ndoa nyingi kuvunjika. Lakini hapa nimekwambia pia kutotambua mitego. Wanandoa wengi wanaingia katika mazingira ya kuharibu ndoa kwa sababu hawatambui mitego. Kwa mfano, msikilizaji, na hasa wewe mwanandoa, wewe umeshtukia baba mmoja anakupatia 200,000 hizi hapa, we mama, hujui zimetoka wapi. Unapaswa kutambua mtego, kwa nini anakupa hii pesa? Au anakuambia unataka kusafiri kwenda wapi, nakupa lift ya bure kwenda pengine hata kilomita karibu 1000, anakupeleka. Ni mitego. Sasa mwanandoa anaposhindwa kutambua mitego, hakika inamuingiza katika mazingira hatarishi. Kuna mitego mingi sana ambayo inawekwa na watu wasiokuwa na nia njema na ndoa yako. Unaposhindwa kutambua huu ni mtego, utaniingiza katika matatizo. Wewe unafikiri kwamba ni neema, ni baraka, kumbe ni mazingira ambayo yanakuingiza katika hali ya kudhoofisha ndoa yako. Leo hii tunaona ndoa wengi ambao wamejikuta wanaingia katika matata au wanaingia mashakani kwa sababu walishindwa kutambua mitego. Haiwezekani wewe mama unaahidiwa kupewa ajira, pengine tu hata una vigezo na masharti ulivyovitimiza kupata kazi hiyo. Haiwezekani wewe baba unaahidiwa na mama fulani eti akupatie gari, haujafanya hata kazi. Wewe, huo ni mtego. Tambueni mitego na muwe makini na uwe kuwa tayari kuepuka mitego. Kutotambua mitego imekuwa sababu kubwa sana kwa wanandoa wengi kuvunja ndoa zao, hata kusababisha mafarakano katika ndoa zao. Pendwa msikilizaji, baada ya kutazama hiyo sababu ya 9, tuitazame sababu ya 10, kukosa faraja. Faraja, msikilizaji, faraja katika nyumba ni kitu cha lazima. Ndoa nyingi siku hizi hazina faraja kutokana na tofauti za vipato, elimu, maumbile na hata malezi waliolelewa wanandoa kabla ya kuingia katika ndoa. Ndoa nyingine zimevunjika kutokana na kukosa amani ndani au faraja. Nyumbani pawe ni mahali pa amani na faraja. Maneno ya wanandoa yawe ya amani na faraja kwa mwenzi wake. Kinyume chake, mwenzi wako ataenda kuitafuta amani na faraja nje. Watu wengine wameoa au wanawake wengi kutokana na kukosa amani na faraja waliokuwa kuikosa hiyo faraja ndani ya nyumba. Vivyo hivyo wengine wameachana na waume zao na kuolewa na kwingine kutokana na kukosa amani na faraja katika ndoa. Msikilizaji, na hasa wewe mwanandoa, uwe faraja kwa mwenzako, uwe amani kwa mwenzako, uwe sababu ya furaha kwa mwenzako. Tumeshuhudia, unaweza kukuta baba ameenda kuhangaika huko kutwa nzima, anashughulika, hajapata kipato. Anaporudi ndani anatamani apate faraja kutoka kwa mkewe, lakini anapokelewa na maneno ya ajabu. Mwanaume gani wewe? Mwanaume suruali wewe? Mwanaume gani unafanya nini hapa? Anakosa faraja. Pengine utamkuta mama anahangaika, pengine anaweza hata kuuza hata vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kujikimu na familia yake. Anahangaika, anategemea akifika nyumbani apate faraja, lakini anaweza kupokelewa na maneno mazito ya kukatisha tamaa kutoka kwa mume wake. Mwanamke gani wewe? Mwanamke golikipa wewe, na maneno mengine mengi yanayofanana hayo. Hapa Usipokuwa faraja kwa mwenzako, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kila mwanadamu anahitaji faraja. Usipompa faraja ndani, kwa sababu ni hitaji la msingi na la lazima kwa mwanandoa au kwa mwanadamu yeyote, ataitafuta iliko. Wewe mama, tafadhali uwe sababu ya furaha na faraja kwa mwenzako. Wewe baba, tafadhali uwe amani na faraja kwa mwenzako. Usipompa faraja wewe humo ndani, hakika ataitafuta nje, kwa sababu faraja ni hitaji la lazima kwa mwanadamu. Mpendwa msikilizaji, faraja, kukosa faraja kwa wanandoa imekuwa sababu nzito ya kuvurugika ndoa. Leo hii utakuta kina baba wengi labda pengine wana nyumba ndogo, hata wakina mama wengi, lakini utakuta sababu kubwa inaweza ikawa kukosa faraja. Mama anaporudi nyumbani haonji faraja, baba anaporudi nyumbani haonji faraja, ataitafuta nje yako. Kwa hiyo mama, baba, chonde chonde, tafadhali uwe faraja kwa mwenzako. Usipofanya hivyo, wewe mwenyewe utakuwa sumu kabisa kwa ndoa yako. Tuitazame basi sababu ya 11. Mpendwa msikilizaji, kama ndiyo unaungana nami, kipindi hewani ni maswali ya usuyu ya imani, na swali ninalojibu linauliza, kwa nini ndoa zinafarakana? Kwa nini mafarakano katika ndoa? Kwa nini ndoa zinatengana? Kwa nini watu hawa na ndoa walioanza kwa furaha, kwa vifijo, na baadaye mambo yanabadilika, inakuwa tena lawama, inakuwa mzigo, yanakuwa matusi? Kuna nini? Ni tunazitazama sababu 17 ambazo zinaweza kuwa sababu ya mapato ya ndoa ya namna hiyo. Na sasa nakualika tuitazame sababu ya 11, kutosameheana. Katika sala Baba Yetu, watu wote tunawiwa kusameheana ili Mungu naye aweze kutusamehe. Injili ya Mathayo sura 6 aya 12. Katika maisha ya ndoa, jambo la kusamehe na kusameheana halitakiwi kuwa na mjadala wowote ule, bali ni hiari, lakini kimsingi ni lazima. Kutosamehe au kutoomba msamaha ni chukizo mbele za Mungu, na unajifungia mlango pamoja na baraka maishani. Enyi ndugu wanandoa, katika maisha ya ndoa swala la kusamehe na kuomba msamaha naomba iwe ni tabia yenu. Vinginevyo amani, utulivu na furaha katika ndoa kwenu itakuwa kitendawili kisichoteguliwa. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 14 na ile sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 22 inatueleza bayana kuhusu msamaha. Wewe mwanandoa, ikitokea ukiombwa msamaha nawe ukaanza kuhesabu kuwa hii ni mara ya ngapi kukosewa na ukachukua mwelekeo wa kutosamehe, utakuwa unavunja ndoa yako mwenyewe. Kwa hiyo kusameheana ni jambo la msingi katika maisha ya ndoa. Mpendwa msikilizaji, sababu ya 12 ni uchafu au kutokuwa wasafi. Kuendekeza uchafu ni sumu katika ndoa, msikilizaji. Uchafu wa mwili, mavazi na mashuka, harufu mbaya kwa mwenzi wako ni kero. Harufu ya kinywa, harufu ya kikwapa na maeneo mengine ya mwili ni kero kwa mwenzi wako. Haya mambo hivyo vitu kama kero kama hizo, mambo haya yanapunguza kama sio kutowesha kabisa hamu ya kukaribiana na mwenzi wako. Mama ndiye kiranja wa usafi katika nyumba. Mama, usipokuwa makini kusimamia usafi, hakika nyumba yako itakuwa kioja. Tumeshuhudia kina mama wanapojifungua, usipokuwa makini, hakika nyumba itakuwa na uchafu. Basi swala la usafi na kuendekeza, ukiendekeza uchafu, hakika imekuwa ni sababu kabisa ya vurugu katika ndoa. Basi wanandoa, jitahidi kuwa sadaka taka nzuri kwa mwenzi wako.
Safisha mwili wako maeneo yote na umzawadie mwenzi wako. Na kimsingi, wewe mwanandoa, dakika chache kabla ya kulala hakikisha umeoga, umesukutua na ulimi. Sio tu unasukutua meno yanang'aa alafu unatoa harufu mdomoni. Sukutua vya kutosha ulimi, sukutua vya kutosha mwili, oga kabisa na kila maeneo ambayo unafikiri kwamba yanaweza uchafu ukafichika, ujisafishe ili unapokutana na mwenzako basi uwe katika hali ya usafi, hali ya kufurahia, utoe mwili wako sadaka au zawadi nzuri kwa mwenzako. Mpendwa msikilizaji, usipozingatia usafi wewe baba, usipozingatia usafi wewe mama, wewe unaweka ndoa yako mashakani. Mpendwa msikilizaji, jambo la lingine la 13 ambalo linaweza kuwa sababu ya ndoa kufarakana ni mila na desturi potofu. Mpendwa msikilizaji, ni kweli kwamba mila na desturi ni mojawapo ya misingi katika ndoa, kwani hakuna ndoa ambayo haikufuata misingi na taratibu za mila na desturi katika jamii. Ila mila na desturi mbaya za makabila mengi na tafsiri potofu ya Biblia vimechangia sana kuathiri ndoa za Kikristo. Mila na desturi za makabila mengi huona kuwa ndoa inadumu tu ikiwa na watoto. Hizo ni mila potofu kabisa. Ndoa isiyokuwa na mtoto hiyo hata haidumu. Ndoa ikikosa watoto kwa sababu ya ugumba au shida nyingine yoyote, ndoa hiyo imo hatarini. Kibaya zaidi, mlaumiwa ni mama. Mlaumiwa namba moja ni mama. Hata ndoa inayopata watoto wa jinsia moja tu, mama pia yumo lawamani. Mpendwa msikilizaji, ukiendekeza mila na desturi potofu ni mwiba, ni sumu kwa ndoa yako. Wewe mama, habari za wewe mama na wewe baba, watoto ni zawadi. Kama Mungu amewajalia ndoa takatifu, kwa yeye kwa uelewa, kwa hekima yake akuwapa watoto. Sasa kama ni zawadi, utadai kwa lazima. Hii ni zawadi, anayeitoa ni yeye. Kama hajaitoa ana sababu zake, na hata kama ameitoa ana sababu zake. Iweje wewe eti kwa sababu tu mke wako azai ndio imekuwa chanzo cha kumfukuza? Sio sababu hata kidogo ya kufanya ndoa ivunjike. Mpendwa msikilizaji, tuitazame na sababu ya 14 ni unyanyasaji. Mtu mmoja asiwe chini wala juu ya mwenzake, kwa kuwa wote wana thamani sawa. Mke na mume wajitambue kuwa wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 26. Kwa hiyo wote ni sawa mbele za Mungu. Washirikiane na kutegemeana kwa kila kitu. Kama mwanaume hupendi kutendewa jambo fulani, na wewe usimtendee mwenzako. Kwa mfano, baadhi ya makabila huona mme atokaye nje ya ndoa ni sawa, lakini vibaya kama mke akifanya hivyo. Kama mke akikemea mmewe kwa kutoka nje ya ndoa, jamii husika humgeukia huyo mama na kumwambia kwamba ana wivu. Je, mke upo tayari kuchangia mmeo na wake wengine? Na je, wewe mme upo tayari kuchangia mkeo na wanaume wengine? Isije ikawa kama msemo usemao, mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni mchungu. Mpendwa msikilizaji, sababu ya 15 inaweza kusababisha ndoa ivunjike ni ushindani wa kibinadamu, kuwa nani mkubwa. Tumeshuhudia ndoa nyingi wana mabishano kuona nani mkubwa katika familia. Je, ni yule anayeleta kipato kikubwa? Je, ni yule ni baba au ni mama? Mashindano hayo yamefanya wanafamilia wa farakane. Mashindano ya kibinadamu kuwa nani mkubwa katika nyumba imekuwa mwiba, sumu katika maisha ya ndoa. Mpendwa msikilizaji, kumbuka najibu swali, linalouliza sababu gani, sababu zinazosababisha ndoa ifarakane, ndoa ikose amani, ndoa ikose raha, ndoa isiwe tena baraka. Tunazitazama sababu 17, na hii inayodokeza ushindani wa kibinadamu kuwa nani mkubwa, hiyo ndiyo sababu ya 15. Anayekuongoza katika kipindi hiki ni mimi Padre Fabian Ngeleja kutoka parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Kirumba, Jimbo Kuu la Mwanza. Ninaendelea kujibu maswali. Nimesema maswali haya yanahusiana na ndoa ni mapato ya semina mbalimbali kuhusu ndoa ambazo nimezifanya mahali kwingi hapa jimboni, na hata maswali ambayo nimeulizwa sana yanahusiana na ndoa. Na hapa ninavyoongea ninayo maswali ya kutosha kabisa waliouliza hawa na ndoa, na tunaendelea kuyajibu. Basi tuitazame sababu ya 16 ni masuala ya usasa, hasa matumizi ya vidhibiti mimba. Nyinyi akina mama, nyinyi akina baba, jambo hili msipoliangalia kwa makini katika maisha yenu ya ndoa, hakika ni sumu, ni hatari katika maisha ya ndoa. Masuala ya kukosa ya usasa, hasa matumizi ya vidhibiti mimba. Kanisa Katoliki aliruhusu matumizi yoyote ya vidhibiti mimba. Tendo la ndoa lifanywe bila kuwa na hivyo vitu, lifanywe katika mazingira asilia kabisa. Tumeshuhudia ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu mama ameshauriwa na baba, wametumia vidhibiti mimba. Muda umeenda umeenda, anapohitaji kupata mtoto ameshaharibu mayai, ameshaharibu mfumo wa uzazi. Sasa hivi hawezi kuzaa mtoto. Na kinachofuata, baba anataka watoto, mama mkwe anataka watoto, na kuwa vurugu, ndoa inavunjika. Lakini tumeshuhudia pia matumizi haya ya vidhibiti mimba, jinsi ambavyo vinawaathiri wanawake. Mara utashtukia mama ana kansa au mama anafutuka ovyo ovyo, anakuwa kama nyimbo za siku hizi tetema, anakuwa kibonge balaa. Mmeo alikupenda ukiwa na umbo fulani, leo hii kwa sababu ya kutumia madawa, kwa sababu ya kutumia hivyo vidhibiti mimba, umekuwa na umbo lisiloweza hata kupendeza. Hata pengine mmeo anaona aibu kutembea na wewe kwa sababu ya haya mambo. Kwa hiyo masuala haya ya usasa na hasa matumizi ya vidhibiti mimba vinaharibu, vimekuwa chanzo cha kuvuruga ndoa. Mpendwa msikilizaji, nidokeze pia sababu hii ya 17, yani kuendekeza utoto katika ndoa. Wanandoa, kumbukeni, nyinyi mlipofunga ndoa mmewaacha wazazi wenu, mkaambatana wote pamoja na mkeo, sio tena wawili tena, ni bali ni mwili mmoja. Sasa unapofunga ndoa wewe ni mtu mzima, na ndoa ni serikali huru, kwamba mipango ya familia, mikakati ya familia itengenezwe au ipangwe na wanandoa wenyewe wakiwa huru. Isitokee mtu umefunga ndoa bado ukitaka kufanya jambo ukamuulize baba, mkitaka kujenga nyumba ukamuulize shangazi, ukitaka nini ukaulize ulize. Hapo ni kuendekeza utoto katika swala la ndoa. Kabla ya kuoa au kuolewa uliweza kukaa kijiweni hata pengine ukatoka saa 6, hakuna aliyekuuliza. Sasa umeolewa, kila saa unalazimisha kwenda kukaa kijiweni. Huo ni kuendekeza utoto katika ndoa. Wewe mama, kabla hujaolewa labda kila mara ulienda kwenu kuwasalimia wazazi. Leo umeolewa, unataka kila wiki uende nyumbani. Hapo ni kuendekeza utoto katika ndoa. Sasa jitahidini kutoendekeza utoto katika ndoa. Unapoendekeza utoto katika ndoa, hakika imekuwa sababu kabisa na chanzo cha migogoro katika ndoa. Basi ndugu zangu, yote kwa yote hayo tuliyoongea, adui mkubwa, adui namba moja wa ndoa ni mwanandoa mwenyewe. Adui namba moja ni wanandoa wenyewe. Anayeshambulia ndoa ni mwanandoa mwenyewe. Na kwa hiyo wewe mwanandoa, habari za kwamba ndoa yako idumu, ndoa yako iwe na furaha, zimo kiganjani mwako. Ukiamua hata leo kwamba ndoa yangu iwe ya kudumu, iwe ya furaha, habari hizo, uamuzi huo, funguo hizo zimo mikononi mwako. Na ukiamua hata leo kwamba ndoa yangu ifarakane, haya majibu na uamuzi uko mikononi mwako. Kwa hiyo adui Namba moja wa ndoa ni mwanandoa wenyewe. Ndoa yako inapoingia katika matata au mizozo, pengine hata kuvunjika, alafu mtu anatokea anasema kwamba ndoa yangu imevunjwa na wifi, ndoa yangu imevunjwa na baba mkwe, ni kuwasingizia hawa watu. Anayevunja ndoa ni mwanandoa wenyewe. Hebu kumbuka, mara ya mwisho ulipomwambia mkeo nenda, alikuwepo huyo mama mkwe wako? Aliyetoa kauli ya mwisho alikuwa nani? Mara ya mwisho ulipoamua mama ukaamua kumkimbia mmeo, alikuwepo nani yako hapo? Aliyetoa kauli ya mwisho ni nani? Kwa hiyo utaona, pamoja na kwamba tumeeleza sababu hizo, lakini adui namba moja katika masuala ya ndoa ni wewe mwanandoa mwenyewe, na uwezo wa kulinda ndoa, uwezo wa kutunza ndoa upo mikononi mwako. Funguo zote mama umepewa, funguo zote baba umepewa. Ukiamua kutoishambulia ndoa, basi ndoa yako itakuwa salama. Lakini ukigeuka ukaanza kuishambulia ndoa, unaidhoofisha na hatimaye inasambaratika. Mpendwa msikilizaji, nikualike tena katika kipindi kijacho tuendelee kuyatazama haya mambo mbalimbali. Lakini leo tumemaliza swali hilo lililoulizwa na wasikilizaji wetu kwamba sababu za ndoa kuvunjika. Basi nikualike katika kipindi kijacho tuweze kutazama maswali mengine mengi, kwani hapa mezani ndo kwanza yanaanza, maswali yapo mengi. Ndugu msikilizaji, nikushukuru kwa kuwa nami. Kumbuka ulikuwa nami Padre Fabian Ngeleja kukuletea kipindi hiki cha maswali ya usuyo imani. Basi nimekuletea kipindi hiki kutoka hapa Parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Kirumba, Jimbo Kuu la Mwanza. Basi tumalizie kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki na hasa kuhusiana na maisha ya ndoa. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Naomba sasa nirudishe matangazo haya Mikocheni jijini Dar es Salaam ili watangazaji wetu waendelee na vipindi hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Lakini wasikilizaji, kamwe msichelewe kuichangia redio hii ili tuendelee kupata mafundisho makini, mahususi, mwafaka katika maisha na ustawi wa maisha yetu.